Leo hii nimeamua nifanye kazi ya chifu kwa vile naona nimekuja kanisa karibu tangu wakati tulianza hizo shughuli za kutangaza na kusajili watu wale members wa Health Social Authority mpya, na sijaona chifu hapa kwetu. Na kiini ni kwa sababu father wetu, nafikiria machiefs wetu hapa ni Waislamu hapa katika tauni hii yetu. Na mimi nataka nichukue fursa hii, na kwanza kwa majina naitwa James Kamau, kaunti wa commissioner wa hapa Marsabit. Nimeshukuru sana kwa sababu Father umenipatia hiyo nafasi na sitaki kuchukua muda. Kama vile mnavyojua, siku hizi karibu mwezi moja, serikali yetu tukufu imebadilisha ule usaidizi tulikuwa tunapata kwa NHIF, tukaanza mpangilio mpya ambao unaitwa Social Health Authority. Nani ameisikia Social Health Authority? Mumeisikia SHA? Nasikia wengine wameisikia. Huo mpangilio mpya uko kando kabisa na NHIF. Na kwa huo mwezi, kwa wakati ukienda kwa mahospitali yetu, ile hospitali ya serikali siwe zile ambazo ni za kibinafsi, bila kuwa umeingia kwa huu mpangilio mpya hutasaidika. Na ni makosa kwa sababu watu wengi sana wameumia kwa sababu ya kutojua. Mtu anaenda na ile kadi ya zamani ya NHIF anaambiwa ya kwamba ilibadili, tuko na mpangilio mpya. Kiini ama ile isababisha kufungua huo mpangilio mpya, ya kwanza kuna shughuli za magonjwa ambayo NHIF haikuwa inashughulikia. Ya pili, kulikuwa na kiwango. Mnapata kama ni mama ama mzee akienda kwa hospitali akinaswa zaidi ya mwezi moja, NHIF sehemu mingi haikuwa inashughulikia. Ya pili, wale watu wengi ambayo wamefaidika na NHIF hapo awali ni watu wa serikali kama sisi. Sasa hii imepanua na imekuwa lazima kila Mkenya, ni kama national identity card, ujiandikishe kwa huo mpangilio mpya. Faida, kwa sababu hakuna jambo ambalo huwa tunafanya bila faida. Ya kwanza ni zile bills kubwa ambazo tumepata kwa mahospitali, kwa sababu mmepata watu wengi. Sijui kama hapa kwetu kuko namna hiyo, lakini sehemu zingine mnapata mafamilia wanakuwa maskini na usiku mmepata mgonjwa, mmepeleka yeye Kenyatta, pesa tunashaga na haitoshi, mwishowe mnasikia hajafaidika. Kwa hivyo sasa ile kiwango ya kusaidia jamii, kiwango ya kusaidia familia na watoto, hata wale watoto wako shule, mnapata saa zingine mtoto amegojeka akiwa secondary school, high school, na badala ya apelekwe hospitali, wewe ukiwa mzazi unaitiwa mtoto umpeleke. Sasa hiyo Social Health Authority, mwalimu anatakikana achukue huyo mtoto apeleke yeye kwa hospitali, na hizo shughuli zingine za malipo ishughulikiwe katika kwa shule. Na pia faida zingine mnapata addict kwa jamhuri yetu. Mtoto ukiwa na mtoto ambaye ni drug addict, tunalipa pesa mingi sana kupeleka yeye hospitali, zile za private unalipa 500,000, 400,000, na sehemu zingine zinalipishwa hata milioni 1. Lakini sasa huu mpangilio mpya unaangalia hayo, wale wako na mental health pia inashughulikia.
Cancer scanning, screening ya cancer. Unajua hospitali zingine zinatuitisha pesa mingi sana ambazo Wakenya wa kawaida wengi wanashindwa kulipa. Pia inashughulikia. Dates, siku ambazo mtu anatakikana alale kwa hospitali pia inaenda mpaka 6 months. Na benefits zingine ambazo tutaendelea tukijua pole pole pole. Sasa nawauliza, nani yako na simu? Simu ni exercise kidogo tu. Chukua simu yako na uweke data. Nataka tuendelee na nyinyi pamoja. Hata mimi nitaendelea na yangu hapa tu. Hiyo process ya kuingia kwa SHA, process kidogo sa, kwa sababu tumeingia kwa simu. Mnajua nisipowaambia hamtaambiwa, kwa sababu sasa naona machifu wetu hawakuji huku kwa sababu wengi ni Waislamu. Ingawa Jumapili tutawaambia wakuje hapa, hata kama ni Waislamu wazungumze na nyinyi, lakini kwa wakati huu nataka yule ako tayari aingie kwa simu, yule tuko tayari. Kwanza kabla hatujaingia, nani amejiandikisha kwa SHA? Tuinue mkono. Yule wote ambayo amejiandikisha. Father, unaona Wakristo wako wale wamejiandikisha, they are about 2%. Na sisemi tutagojeka leo, lakini mjue kabla hujajiandikisha, ukiwa na mkasa hutasaidiwa kwa hii zile hospitali zetu na ile kadi. Haya, nani ako tayari na simu? Kwa simu ni nani? Haya, kwa wale wako tayari, wale ambao wanataka kuchukua hiyo nafasi ambaye County Commissioner amejitolea awaelezee, ingia kwa **147#. Ukiingia kwa hiyo sasa itakuitisha zile details tulikuwa tunaitishwa kwa ule mpangilio wa zamani: jina, dependents, hospitali zile unataka kuchagua, ile ile tu ya zamani ndio tunarudi, tunapatana. Haya, yule ambaye ameacha simu nyumbani pia andika mahali, tuandike mahali *147#. Ukienda uingie kwa hiyo system imeandikwa Social Health Authority. Sasa hizo details zingine zote unaitishwa, utaenda ukiweka, na sasa wewe uwe member tumilifu ya kwamba ukiwa na mgonjwa ama na shughuli zingine za kihospitali kesho, ukienda kwa hospitali yoyote ambayo utaingiza pale kwa hiyo system, utaweza kusaidika. Tumeelewana? Haya, Sunday kwa wale ambao Sunday machiefs wetu watakuja huku, Father, uwapatie idhini kidogo, hata kama ni dakika 10, ili waongee na lugha na waweze kutekeleza hiyo, kwa sababu hatutaki wa Catholics wetu wafungiwe nje.